Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo.
Na nakwambia sitoi hela.
Nataka haki yangu.
Sitoi.
Sasa mimi nishakutia singi alafu wewe unionyeshe.
Mzee wa
Mimi sitoi hela, kwambia kabisa. Na unifanye kitu chochote.
Mzee wa ovyo
Wewe mtoto wa mjini vile vile, sawa?
Mzee wa ovyo,
Yaani nimetafuta hela nje kwa wewe hapa. Umekaa na mitambaa yako mekundu unatoa hela.
Mzee wa ovyo huyo,
Sitoi. Na unifanye kitu chochote na ukinifatafata nitakuonyesha, nakwambia. Nitakuonyesha mwenyewe utajua dunia.
Mzee wa ovyo,
Twende kwa mtaa Boni here dedia. Dogoside mjanja wa mji. Bao.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo,
Dogoside!
Mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo.
Dogoside! Dogoside. Mimi nimekusimamisha hapa na shida na wewe.
Unasemaje?
Na maongezi na wewe, tumekaa tu sehemu tukaongea.
Kwani marefu sana ya maongezi?
Sio marefu sana, kama dakika 15 tu 10.
Sawa, niambie.
Dogoside bwana, sasa nikwambie. Nimedanga, nimechoka. Yaani kudanga kuna changamoto. Mwingine anakukopa, mwingine anakupiga, mwingine anakufanyia hivi, mwingine yani kwa kifupi nimechoka. Sasa nimekuona.
Na nakwambia sitoi hela.
Nataka haki yangu.
Sitoi.
Sasa mimi nishakutia singi alafu wewe unionyeshe. Mimi sitoi hela, kwambia kabisa. Na unifanye kitu chochote. Wewe mtoto wa mjini vile vile, sawa? Yaani nimetafuta hela nje kwa wewe hapa. Umekaa na mitambaa yako mekundu unatoa hela. Sitoi. Na unifanye kitu chochote na ukinifatafata nitakuonyesha, nakwambia. Nitakuonyesha mwenyewe utajua dunia. Twende kwa mtaa Boni here dedia. Dogoside mjanja wa mji. Bao.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo,
Dogoside!
mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo.
Dogoside! Dogoside! Dogoside. Mimi nimekusimamisha hapa na shida na wewe.
Unasemaje?
Na maongezi na wewe, tumekaa tu sehemu tukaongea.
Kwani marefu sana ya maongezi?
Sio marefu sana, kama dakika 15 tu 10.
Sawa, niambie.
Dogoside bwana, sasa nikwambie. Nimedanga, nimechoka. Yaani kudanga kuna changamoto.
Mwingine anakukopa, mwingine anakupiga, mwingine anakufanyia hivi, mwingine yani kwa kifupi nimechoka. Sana nimekuona Dogoside
Oye, mbona mwanangu sigara kali namna hiyo? Natoboa kweli?
Natoboa tu fresh vipi?
Ah. Mimi naona sielewi rafiki yangu.
Kwa nini uelewi?
Ah.
Niambie damu yangu.
Fresh. Sio nikamaliza.
Nikionaje ukitu?
Ah. Yangu sio poa. Yaani zile zile.
Chenyewe kabisa.
Yaani chenyewe haipingwi hata kidogo yani.
Ndio. Ila angalia. Usilie sana mtu wa kike kutoka mwezi hapo.
Hizi ndio pigo zetu huko town.
Ya siku hizi unapenda kishenzi mwanangu yani.
Si unajua tena tutafikia lazima zile lazima tupendeze. Si unajua tena kuna mtu ananiwezesha.
We. Niambie koma.
Kafia Dodoma.
Nipe si mafanikio kupendeza kwako.
Si mafanikio rafiki yangu nikupa rafiki yangu. Ah, hapana, hii siri yangu.
Sema unampata usimwache.
Sana mwachaje kimfano rafiki yangu? Yaani siwezi nikamwacha. Yaani akisema Ashura nipo. Asemaje baby?
Yaani kama chatu na mbwa ni mwenyewe anaenda kwenye mdomo yani.
Yaani kama uji na mgonjwa. Shika hii hapa. Masenga imaliza yote. Mwanangu wewe unapiga swaga tu afu mwanangu atakuvuta uvuta acha nini yani. Ehe. Sikia basi nikwambie mwanangu. Mimi nakuonaga onaga tu mtaani au cha nini afu sijai kuona na demu acha nini? Kwani
demu wangu huyo.
Eh? Kabisa.
Umo demu wangu. Mua kama mua.
Mua tena?
Mua hilo.
Ah, familia. Ah, fresh wa vipi anko?
Fresh vipi?
Ah, fresh.
Karibu mwanangu.
Ah, mani mtoka huko ngupo na losto ile mbaya yani, nikasema acha leo ningie maskani pale kwa wanangu, lazima nitakuta kitu. Kwa hakika hebu standia
Wewe ukistendia hapo mwanangu utaenda kuchukua kabisa hela za watu huko, hela zako utaenda kubeba au utaacha huko huko rafiki yangu ukishapiga piga. Si unajua vyombo vyetu hivi mwanangu.
Oya babu, hela uhakika.
Au sio?
Hela uhakika.
Tembeza basi hapo. Huyu tena.
Ah, akinega.
Handsome kama wewe. Unaweza ukanioa nikae nitulie, mimi kwa hakika nimechoka, unihudumie. Maana sitongozwi. Siulizi saa hizi. Ndio maana nikaingia kwenye kazi ya kudanga, lakini kazi ya kudanga pia kazi ngumu sana. Ni malaya kumbe una kazi ngumu. Sijawahi kuona Dogoside, nimechoka. Nataka niolewe. Unioe Dogoside tukae tutulie. Lakini sasa nimechoka, nimechoka, nimechoka maji.
Ndio hilo tu.
Ndio.
Sawa. Kuelewa, nimekusikia. Kwa hiyo acha mimi niende. Sawa. Tutawasiliana.
Sasa ukanijibu tu nikafikiria, si jambo la kunijibu tu hapa hapa kama ndiye sio basi nijue. Na hizo nuksi zilizokuwa nazo.
Nitakupa namba zangu uandike. Sawa. Tutawasiliana.
Na sina tai, nachukua ya kwangu.
Ah, tutajie ile namba.
06 76 63 93 53.
06 Ndio. 3 53.
Eh.
Sawa.
Wewe kumbe kwa sababu mzee wako mzee wako sijui Dogoside ndio wewe.
Eh, ndio mimi.
Kweli handsome tu.
Ah, tutawasiliana.
Haya.
Na rangi yake.
Kwani wewe kuona mua weupe?
Oya, hiki kitu chenyewe mjomba.
Au sio?
Hiki kitu chenyewe yani.
Mimi mwelekeza wewe yenyewe hiyo. Imetoka onko. Au sio? Ah, mwanangu simalize mwanangu. Ah, mwanangu wewe ndo unataka kuigomba yote wewe.
Oya, unemie yusho ile no man.
Eh?
Iko kama
Sema nini? Acha basi mimi niwahi kwenda kuchukua vihela hela vangu, si unajua muda huo.
Ah, tu mwanangu baridi.
Au sio? Basi poa hapo penyewe.
Kama kawa.
Hizi hapa hizi.
Ah, lakini dada yake uko vizuri.
Au sio?
Uhakika niko kitu nimekielewa leo.
Fresh tu ndio, yani hii ndio kazi yetu hii
Oya sasa familia.
Gudi gudi tu.
Poa basi.
mjini hapa. Si unajua tena.
Uhakika.
Poa poa. Karibu tena mwanangu.
Basi hamna shida, imeisha hiyo eh.
Au sio? Poa.
Basi mimi niende hapo.
Fresh.
Poa poa.
Wewe unamjua?
Alafu kuna kitu nimekumbuka mwanangu.
Nini tena?
Wewe mwanangu wa sasa wa faida. Hata nikuchane leo. Yaani kuna mambo unafanya unanipinga, unaniambia la nini yani?
Nini tena? Uchawi nini sasa?
Wewe mwanangu wa sasa, mwanangu wa faida.
Boss kuelewi?
Kuna sehemu iliyokuta na mtu fulani tumeona piga naye story. Ila mazingira unaokaa sio rafiki kabisa ya sehemu. Hivi unaweza kuniambia una issue gani na Dogoside?
Au semaje? Ah. Yule ndiye ananiwezesha mjini sasa. Si unanielewa? Zile pigo ambazo nilikuelekeza, yani yule ndiye ananiwezesha mjini, yani naishi natamba nini, yani natanua, yani ndo yule.
Samahani lakini hivi si unafahamu kama yule rafiki wa babako?
Na mwanangu nazingua kweli yani. Sasa mimi na rafiki na babangu na sana nini sasa? Yeye rafiki wa babangu, mimi nitabaki kuwa mpenzi wangu. Alafu mimi yeye anihusu hata kidogo yani. Watu wajua ana wenyewe na urafiki wao. Alafu mimi nitabaki kwa nani? Bebi wangu kama kawaida. Sasa wananiambia basi urafiki wa babangu na yeye na sana nini sasa? Mimi ya nini ananusu nini? Mimi ananusu kitu chochote yani. Yaani mimi ndio kila kitu, niambie kitu chochote mwanangu. Yaani ukitaka kuzinguana mimi na wewe hapa, kunisemea yule bebi wangu. Yaani hapa tunazinguana. Yaani hivyo yani.
Samahani, bila shaka kunimeingia kwenye akili yako hapo ulipo unatamani umzalie mtoto hapo.
Yaani hapa namsubiria atoke Kongo tu, akishatoka Kongo tu namtolea kijiti namzalia. Yaani hapa nimeua winga.
Lakini sasa kama mbona muendana yule mzee rafiki yangu?
Hatuendani. Oho, oya mwanangu we. Tutazinguana. Sikia nikwambie, hapa tutazinguana. Yaani ukiniambia habari za Dogo Side, mimi Dogo Side yuko hapa. Yaani ukichana umoyo unampata Dogo Side. Yaani Dogo Side nampenda vibaya mno. Usiniambie habari hizo. Sasa mwanangu anazingua nini? Yaani mwanangu kama Ashura. Sasa mpigo gani unaziniletea hizo? Piga hata sizelewa. Yaani mwanangu yao.
Kweli mapenzi shikamoo. Yaani mdada mdogo kabisa, msichana mzuri kwa tembea la zee lile. Ila Mgoside mimi kanipiko.
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo.
Dogoside.
Ah.
Vipi?
Safi, kwema.
Kama sawa.
Kama kawaida.
Na mikono kwa nini?
Kama kawaida. Ndio.
Hivi Dogoside unajikuna nani hapa?
Mimi sinajikuta kama binadamu tu wa kawaida, kwani nina mabadiliko gani?
Sawa, ila kuna kitu umeniboa sana mzee wangu siku ya leo. Acha nikwambie tu ukweli.
Alafu kwa nini leo unaniuliza swali gumu kama hili? Kuna jambo lolote mimi nimekukera?
Yaani sana mimi. Yaani sikufiki mimi.
Masiara wewe bwana, mimi hata siku moja sitegemei kama mimi wewe nimekuvunjia heshima au nitakuvunjia heshima. Yaani hilo mimi sitegemei.
Sawa. Wewe una shughuli gani ya kuhusu mtoto wa mzee Kapu?
Sasa jambo hilo ndo unikasirikie mimi? Eh?
Jibu swali basi.
Sasa jambo hilo ndio hilo mwanangu. Eh? Mbona jana la kawaida tu hilo? Mimi mtoto wa mzee Kapu napita naye, yani sikufichi we wangu.
Mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo.
Mama. Mama. Vipi?
Poa mwanangu.
Sasa nimekusikia nini sasa mama?
Mama, mama.
Naona ametulia hapa bibi mkubwa. Kuna maji masafi hapa mwenyewe. Maisha laini au sio?
Maisha laini ya mwanangu.
Vipi kwanza?
Unajua tena mambo mengi na mambo mengi hapa.
Sasa unaanza nini mamangu jamani?
Kuna kingine? Baba yako.
Huyu mzee atakuja kuua.
Hata ni wako hivi.
Ukikaa na mwazaza tu. Tuachane na
Haya. Mmechelewa wapi? Maana muda wote nakaa hapa na kusubiria wewe. Eh?
mama, nilikuwa kwa rafiki yangu huko. Pale kwa mzee nani pale? Kwa mzee nani huyu? Unamwita mzee nani sijui anauza maji.
Maana kapita Rukia hapa nimemuuliza sasa sijamuona.
Huyo Rukia naye mbea, tumpisha naye pale.
Wapi?
Pale.
Kwa nini asiniambie kama kapona?
Basi mbea huyo mama.
Na kaka nashinda kula, utarudi hapa, utarudi hapa, utarudi hapa hadi saa hizi.
Kawaida mama, si unajua tena mizunguko mjini hapa, si unajua?
Maana njaa inaniuma hapa.
Mbona kuniambia tangia asubuhi jana?
Jana nakusubiri wewe. Hivi chakula peke yako kinapita?
Yaani mama, yaani unakaa kabisa unashindwa kula eti kisa mpaka mimi nirudi.
Karibu mwanangu.
Yaani ananipenda na mimi nampenda. Yaani sijui niseme nini, sijui. Wewe unanijua kawaida yangu mimi. Sawa. Mimi si mahindi wazee, wewe unajua hilo. Yule mtoto ni wa kwangu. Hivyo hivyo ninavyokuambia. Na kama una tamaa naye achana naye. Yaani yule ndio kila kitu kwangu mimi hivi sasa. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Sawa. Sasa kwa nini hujaniambia mapema?
Mambo mengine yanakuwa siri, sisi watu wazima kutangaza tangaza inakuwa fedhea.
Sasa kimfano ni wewe umenificha. Endapo mimi ningemchukua na mimi naenda kufanya naye mapenzi ingekuwaje?
Bwana wewe, mimi ndo kama kujisahau nimejisahau kukwambia na nini, au sio bwana? Kwa hiyo wewe achana nalo, taarifa rasmi ndio hiyo. Umeelewa?
Okay, mimi nimekuelewa kuhusu upande wangu, mimi nimemaliza. Vipi kuhusu baba yake? Na swaiba yako kabisa wewe.
Sawa. Swaiba wangu kweli. Lakini mimi yule nimeamua kumkomesha. Nia yangu sasa ni mshawishi mwanawe apate ujauzito. Alafu ndo atajua kama mimi nani. Umeelewa? Amenichongea kwa Bidola, si unakumbuka? Akanichongea kwa yule mganga feki. Sawa? Alafu yeye anamwambia kabisa, mloge tu we, mloge tu. Yaani mimi nilogwe.
Lakini mimi na wazo moja. Nyinyi wote wazee. Mimi ningependa kitu kimoja. Kwa nini msikae chini mambo yamalize? Isitoshe, sijui basi mzee nikwambie, wewe una watoto vile vile. Je, endapo kuja kulipiza kisasi kwa upande wako inakuwaje?
Hiyo utajua na wenyewe. Lakini mimi nia yangu ndio hiyo. Sawa?
Mimi nimekuwa Dogoside. Ila panapoelekea mzee wewe, hata mkeo mzee Kapu utapita naye.
Unaambiwa hapa haramu jiwe.
Ah, mama shikao.
Marahaba mwanangu. Za leo.
Ah, salama mama. Ah, mama ndo nimekuja ule mzigo ulioniambia kwamba nipite leo ndo nimepita hivi, nimekuja kuchukua basi.
Mwanangu leo sina hata hiyo.
Da, mamangu kila siku tu hauna hiyo hela mpaka lini mama?
Hebu subiri kwanza mwa. Kwani mama anadaiwa?
Nadaiwa vile viatu ambavyo nilibeba vile.
Basi haina shida. Mimi ndio deni nitalipa mimi. Mwa sikia nikwambie. Pita kesho. Ili deni nitalipa mimi. Si unanielewa?
Mida saa ngapi sasa nipite?
Ile ile mida yako inapitaga.
Da, basi sawa dadangu. Iwe ukweli basi maana kila siku tu naambiwa hivyo hivyo na mama kesho kesho.
Basi uondoa shaka, hiyo limeshaisha, mimi nitailipa.
Basi mama mimi naenda.
Haya.
Lakini ndio hivyo nikija iwe uhakika basi maana mnanizungusha sana jamani. Si unajua
Haya, usijali.
Mimi wemua, mimi nilitoka. Hayo tu mimi sijajua kama mama nani achukua mkopo nani deni kwako, lakini nimesharudi mwenyewe, mimi nitalilipa hilo. Kwani wasiwasi wako nini wewe?
Basi sawa.
Haya, sawa mwanangu.
Haya.
Haya, tuachane na haya eh. Vipi uko ndani?
Nilikuwa nakusubiria, njaa inauma wewe, nimekaa hapa muda wote njaa inauma.
Basi haina shida, nimesharudi tutakula. Ila hivi mama, lakini nakwambie mwenzio amepata mchumba.
Mchumba. Mimi nikajua kitu cha maana, kumbe mchumba.
Mama naye. Mimi nikajua utafurahikia kumpata mkwe.
Ah, Ni sawa mkwe, lakini kajua kitu chenyewe yani da. Mwanangu.
Lakini unamjua mtu mwenyewe?
Hata simjui.
Na ndio maana nikakuficha kwa muda mrefu sana, nikakuficha. Sikutaka hata kukwambia mapema.
Aha.
Kuna mzee mmoja hivi anaitwa mzee wa ovyo.
Mzee wa ovyo?
Mbona shtuka vipi?
Hapana. Pale sijashtuka. Si yule mzee wa ovyo ovyo?
Huyo huyo.
Mwanangu mezidi.
Mama kaanza tena. Sasa mimi nimezidi nini? Mimi ndio chaguo langu.
Unabeba na wazee wale lika letu lile mwanangu.
Mimi ndio shapenda.
Uogopi?
Hata siogopi.
Uopi?
Mimi ndio shakufa shaoza.
Mwanangu mezidi hapana.
Ai. Mimi hata uniambie lolote. Mimi ndio shampenda ndio yuko hapa. Na ndio maana nakuta napendeza, nakuja hapa na vichenchi, nakuja hapa na nini na nini kwa niaba yake yeye. Mzee yule nampenda mpaka naumwa. Yaani nikilala muda wote namfikiria yeye.
Sawa, lakini mwanangu taratibu.
Ama sio utaratibu tushapima.
Asije akajua babako.
Wewe naye tena unamwazia wewe mumeo. Sasa kimuua mumeo unavimwazia sasa si ndio vizuri unamletea mkwe hapa naye.
Sawa, lakini fanya taratibu babako asijue.
Miaka yote niliyofunga mpaka sasa baba hajui na hata mwenyewe si ndo najua leo kwanza.
Basi uweke heshima kidogo basi hata kwa babako mwanangu.
Nitamwekea kwani nimekataa mama?
Mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo.
Naomba unikunie hiyo nazi. Tena nataka sasa hivi. Tena ufanye haraka. Na nataka uikune kama imekunwa na mashine. Alafu umeona ile sabuni? Zile nguo nataka zifuliwe sasa hivi. Yaani una dakika 5 ya kukuna nazi na kufua nguo.
Sasa ile nazi si ungeniwekea ndani kakunia ndani mke wangu, unaniletea hapa nje watu wote wanione kama wewe unanitawala kweli, nakuja namna hiyo. Eh?
Hivyo unajielewa wewe? Yaani ukae ndani unikunie nazi, mimi ndani unataka kunijazia nyenyele? We vipi? Hebu kuna nazi hapo, we maisha mengine yanakuhusu nini? Usinywe haya maji, we vipi? Kuna nazi.
Haya mama. Tena hata ya maji ya nazi nayo.
Sasa wewe ndio analeta ladha kwenye chakula. Wewe wapi? Roho yangu kalia hapa hapa maana unaona mambo mengi. Hapo sasa hivi vitu gani hivi mume wangu? Wewe mbona wa ajabu wewe? Yaani sasa hivi unakuna nazi unavavaa ya madude eh? Uchafu wote si unaingia kwenye nazi. Wewe ukoje wewe? Hem, changamka wewe. Kukuna gani huko? Mtoto kiume umelegea legea, kaza. Wewe mimi usiniangalie hivyo mimi wewe. We vipi?
Sasa kumbe nifanyeje? Eh? Kukuangalia nako utaki. Ondoka basi hapo.
Wewe unampokea nani?
Ah.
Unajisahau eh? Nakuuliza unajisahau? Mimi usinipokee, mimi mkeo.
Niache bwana wewe. Ah. Sasa ndo zingine hizi nazo. Ah.
Tena ufanye haraka. Maana una dakika 5 tu hapo ulipo. Dakika 2.5 za kukuna nazi, dakika 2.5 za kufua zile nguo ziwe juu ya kamba. Sasa hangaika. Maana nakuona unanichokonoa. Bado mapema saa hizi. Endelea.
Sasa ni
Kwani wewe unashindwa si ukaze hivi, si ufanye hivi haraka haraka?
utaniumiza bwana. Unaona sasa?
Nikuumize nini? Nikuumize pole. Fanya haraka.
Wache waseme naombea wao. Kusema wakinuna shauri yao.
Changamka.
Wache waseme naombea wao. Kuseka wakinuna shauri yao.
Jamani. Mate yote yanarukia kwenye nazi. Kwani huwezi kukuna nazi ukakaa kimya?
Mpaka upige kelele. Kumba kwenye ujui.
Jamani, sina kuna. Hey. Ah.
Wewe, hebu kuna na wewe usiniletee vitu vya ajabu wewe. Usitaki kuona upande wangu. Kuna nazi hiyo wewe.
Hebu ho.
Unaacha, unaanzaje kuacha kukuna hiyo nazi na unapopenda kula? Jeuri hiyo una. Ha. Tema, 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 tema. Tema hiyo nazi. Tema. Jinga nini wewe? Wewe nazi yenyewe unaiona kidogo hii bado tu na wewe. Ah, malizia, fanya haraka. Hamna kuna nazi. Wewe unajielewa wewe? Alafu mimi nilifikiria kwa ndevu gani hapo midevu yenyewe michafu hiyo?
Niachie ndevu yangu bwana. Ah.
Mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo, mzee wa ovyo huyo,